Hapa ITV. Jina langu ni Isaac Mpayo, karibu. Wakazi wa Barakuda Tabata jijini Dar es Salaam wamesema afya zao zipo hatarini kutokana na mlundikano wa takataka ngumu kuendelea kutelekezwa pembezoni mwa barabara bila kuzolewa kwa muda mrefu.
Hapa kwa kweli utoaji wa takataka hapa ni shida, sababu unakuta watu wanasurundika takataka hapa, afu na zingine inaleta tatizo na magonjwa, maambukizi ya magonjwa, unakuta watu hawazoi kwa wakati. Shida ni hao ambao wamechukua tenda ambao ya kuzoa takataka, nakuta hawaji kwa wakati. Na maana kuta mtu wanakuja kwa anatakuwa wazoe kila baada ya labda wiki mbili, unakuta wanakaa takataka zinajikusanya hadi mwezi mzima. Kwa hiyo mwisho zinakuja kuleta matatizo kwa afya kwa binadamu.
Kwa kweli sio hali nzuri ambayo kwamba kutokana na magonjwa ambayo mlipuko unasababisha maradhi mengine ambayo sio kama kipindupindu na mazingira ambayo inakuwa sio rafiki katika shughuli mbalimbali kama vyakula hivi nini, kwa inasababisha matatizo mengine.
Kama hela za wanazo tunazotoaga za taka tunatoa, sema wao ndo wanakaa sana kuja kubeba takataka. Unakuta mwezi mzima unapita, miezi miwili, hela ametoa ila gari halipiti kuja kubeba takataka.
Ubovu wa barabara umesababisha kusuasua kwa ujenzi wa majengo ya halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga yanayojengwa mji wa Mkata, hali ambayo imesababisha mkuu wa wilaya hiyo Godwin Gondwe kutoa siku 2 kwa meneja TARURA kuhamia makao makuu ya halmashauri hiyo.
Halmashauri walivyohamia huko walihamiaje wenyewe?
Sasa hilo mimi siwezi nikalijua.
Hawa wenyewe sio binadamu, ni binadamu zaidi kuliko hawa walio.
Hapana.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize engineer. Nakupa siku mbili. Unanisikia?
Ndio.
TARURA nawapa siku mbili muhame mjini. Muhame mjini, mje mkae huko, barabara zinapokuwa zinaharibika ndio muone barabara ziko mbaya, ziko zimeharibika. Hili ni agizo la Mheshimiwa Rais kwamba taasisi za serikali zihamie kwenye majengo ya serikali. Sio hivyo tu, muende kwenye maeneo ya kwenu ya kazi. Mmefikia hatua mnamdharau Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mnamdharau Mheshimiwa Rais. Who are you? Yaani nataka kusema nyinyi mnamzidi mamlaka Mheshimiwa Rais. Mnamzidi mamlaka Mheshimiwa mkuu wa mkoa Martin Shigela. Mnamzidi mamlaka mkuu wa wilaya. Unajua kuna Godwin Gondwe na kuna mkuu wa wilaya. Wiki ya tatu nasema kwamba muhamie kwa mjamia. Basi mwandike barua mtendaji mkuu kwa mkuu wa mkoa, twende kwa Mheshimiwa Rais, iende wanakaidi agizo la Mheshimiwa Rais.
Wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza inakabiliwa na ongezeko la vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto baada ya matukio 66 ya ukatili yakiwemo 46 ya mimba za umri mdogo kutokea wilayani humo tangu Januari hadi Aprili mwaka huu.
Unakuta binti tayari ana mimba, mzazi anachelewa kuja kutoa taarifa, anatoa taarifa leo, kesho binti anajifungua, hali ambayo inatupelekea sisi kushindwa kupata mashahidi ambao ni wa muhimu katika shauri letu ili kufanikisha ile shauri letu lipate mafanikio mahakamani.
Lakini imezuka tabia, kwa mfano hapa Misungwi, ya baadhi ya wazazi kwenda kutoa taarifa polisi za watoto kutoroshwa. Sasa wanatoa lakini hawafuatilii, na watoto hawa ni wa kike. Kwa huu mchezo niombe mamlaka za serikali za mitaa, jeshi la polisi na wananchi wakomeshe. Tusipoangalia shule zitakapofungua, tunaweza kuwa na watoto wengi waliopotea mashuleni kwa kisingizio cha kutoroshwa.
ITV inawashukuru na kuwapa moyo wale wote ambao kwa taaluma zao wako mstari wa mbele kutumia ujuzi wao kupambana na maambukizi ya virusi vya korona, na wale wanaojitolea rasilimali na michango ya hali na mali kuwahudumia kwa upendo wenzetu waliopata maambukizi ya virusi hivyo. Tuko pamoja nanyi, tunawaombea msikate tamaa na kazi yenu njema ipate mafanikio. Nasi tunahakikisha wananchi wanapata taarifa muhimu kuhusu elimu ya kujikinga na janga hili. Kwa pamoja tutaishinda korona. Mtazamaji, ni mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Muda mfupi ujao ni kipindi cha watoto wetu. Asante, endelea kuwa nasi.